Mkoa tulipokea mradi huu wa kilimo hichi cha VANILLA ambao ni VANILLA International Limited. Wamefika katika mkoa wetu baada ya kupewa maelekezo ni wizara husika zinazohusikana au taasisi husika inayohusika na masuala haya ya VANILLA, kilimo cha VANILLA. Na nishukuru sana kwa kipindi walichofika kiasi mwezi wa 7 sasa hivi tumeona maendeleo yake makubwa yanayokuja, ajira kwa vijana wetu wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa na vijana wengi, tulianza vijana kidogo, sasa hivi vijana ni wengi, kiasi cha watu wasiopungua 93 ambao tayari wapo katika mazingira haya wanaendelea kulima kilimo hichi cha VANILLA. Na hiyo nimepata faraja kubwa kuona kwamba si wanaume tu wanaofanya kazi hii, mpaka wanawake ndio wengi zaidi. Nilikuja wakati wanajifunza namna ya kujenga hizi greenhouse na nikafarijika sana, nikaona kwamba kweli wanawake nao vile vile wanaweza katika kilimo hichi cha VANILLA. Mimi kwa ujumla katika mkoa huu bado naendelea kuwashajihisha vijana wetu waone kwamba wanakuja na kuona kwamba VANILLA ni kilimo kizuri na kina tija kwa faida ya serikali na kwa faida yao binafsi. Wakilima kilimo hichi kwa maelekezo ya wataalamu tunachokipata na tunaiona katika mitandao mbalimbali, tunaona kilimo hichi kina tija na kina faida kubwa sana. Sera ya serikali inavyozungumza, Dr. Hussein Rais wetu anasisitiza kwamba wawekezaji waingie, lakini nasema katika mkoa huu kuna nafasi za kutosha, kuna fursa nyingi za uwekezaji, kuna fursa kama hii ya kilimo, kuna fursa nyingine kujenga mahoteli au kujenga nyumba ambazo zitasaidia katika swala zima la makazi. Yote ni uwekezaji ambao tunaukaribisha katika mkoa wetu, na nawaambia mkoa wetu uko salama, tunakwenda vizuri, hauna mashaka yoyote, uko salama. Kwa hivyo wawekezaji wakaribie katika mkoa huu wawekeze, na sisi tutawapa fursa kikamilifu, tutashirikiana nao na kuhakikisha kwamba wanapata ulinzi katika miradi yao ile ya uwekezaji ambao wanaifanya.
Kwa majina naitwa Simon Mkondia, mimi ni mwanzilishi lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya VANILLA International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kijiji kikubwa kuliko vijiji vyote, kijiji cha kilimo cha VANILLA. Ni kijiji kikubwa kuliko vijiji vyote dunia nzima. Lakini pia ni mwanzilishi wa mafunzo ya kilimo cha VANILLA Tanzania, ambapo tayari nimeweza kuzunguka zaidi ya mikoa mitano mikubwa kwa ajili ya kuwahamasisha watu kwenye kilimo cha VANILLA. Kwa siku ya leo nimeona ni neema kubwa sana, ni neema ya ajabu sana kwa maana tumempata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Unguja Kusini. Ameweza kutembelea katika shamba hili la kilimo, shamba kubwa kuliko mashamba yote ya kilimo cha VANILLA ambayo inaitwa VANILLA Village Zanzibar, fahari ya Zanzibar. Ichukua rekodi ya vijana ambao tayari mpaka sasa hivi wameweza kunufaika na kilimo cha VANILLA hapa Zanzibar na ambao wameweza kupata ajira ya kwa namna moja au nyingine. Mpaka sasa hivi ni vijana ambao wanazidi 240, na katika hao vijana 240 takribani asilimia 80 ya hao vijana ni akina dada au akina mama wale ambao tunawaita wajane kwa hapa Zanzibar.
Kampuni ya VANILLA imeninufaisha kwa mambo mengi sana, hususan nimefanikiwa kujenga nyumba ya room 3 kupitia kampuni ya VANILLA, na vile vile pia nimenunua mifugo yangu kupitia VANILLA. Kwa hiyo kampuni ya VANILLA imefaidika kwa mambo kadhaa kadhaa. Hivyo basi kampuni ya VANILLA bado inaendelea kuajiri. Kama kutakuwa na mtu anahitaji ajira kupitia kampuni ya VANILLA, anaweza akaja tu tukamfundisha, akapata na ajira vile vile.
Kwa majina naitwa Alex Charles. Ni mfanyakazi wa kampuni ya VANILLA International Limited. Na nakaribia mwaka mmoja nikiwa ndani ya kampuni ya VANILLA International Limited, nikiwa mwajiriwa. Kupitia kampuni ya VANILLA International Limited ni kampuni ambayo imetoa fursa mbalimbali kwa vijana, na pia vijana wengi tumenufaika kupitia kampuni hii. Mojawapo ni kupata uzoefu juu ya kilimo cha VANILLA, na pia kuna vitu vingi ambavyo tumefaidika kupitia kampuni ya VANILLA, ikiwemo mojawapo kipato. Kampuni ya VANILLA International Limited Imetuinua vijana kupitia kiuchumi. Ikiwemo mmojawapo kama mimi kijana ambaye nimeajiriwa ndani ya kampuni hii, nimefaidika sana kupitia kampuni hii.